Kwa kweli ni jambo ambalo limetusikitisha na kutushtua sana, kwa sababu haki ya afya ni haki ya binadamu, lakini pia haki ya afya inaendana na haki ya kuishi, ambayo ndo haki ya msingi kuliko haki zote. Haki ya kuishi unaipata kwanza, haki ya kuishi ndio upate hizo zingine. Huwezi kupata zingine bila haki ya kuishi. Kwa hiyo ni haki ya muhimu sana. Kwa hiyo tunasikitika kwamba huduma hizi zimesitishwa na zimesitishwa ghafla. Kuna watu ambao ni wagonjwa, wengine ni wajawazito watakiwa wajifungue leo, wengine wako ICU, wamesema ICU masaa 48. Je, kama masaa 48 atakuwa bado hajapata nafuu, anapelekwa wapi? Gharama analipa nani? Lakini vile vile ni kama vile nyika mbili zina wakubwa wawili wanagombana, nyika ndo zinazoumia. Kwa sababu haya mahospitali pamoja na NHIF walitakiwa waweke sawa mambo yao. Wananchi ambao wanachangia hiyo bima hawataki kupata tena madhara ya wao kutoelewana. Na kwa mfano hizi hospitali kubwa zitakiwa kwa mujibu wa mkataba wao zitakiwa zitoe siku 90 notice kwa wagonjwa wake, lakini hazijafanya hivyo. Lakini pia hata NHIF wenyewe walikuwa wanajua haya yanakuja, hawakufanya hii, yaani hawakufanya chochote kile. Na leo kweli kuna watu wana shida hospitali. Nilikuwa kwenye hospitali moja, kuna changamoto kubwa sana, watu wengi wamerudishwa, watu wengi wako frustrated, wanaumia, mtu ana maumivu inabidi arudi nyumbani kwa sababu anaambiwa alipie hela, saa nyingine hela ni nyingi sana ambazo hawezi kuzimudu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana sana.